Ndio maana Watanzania wengi huwezi kumkuta na kitambulisho cha taifa, ndio wanatafuta.
That's why most of Tanzanians cannot find them. They have national ID.
Yaani mtu ana miaka 70 ndio anatafuta kitambulisho cha Utanzania.
Somebody has 70 years, is looking for national ID.
Najua nchi yetu ina amani, lakini amani isikufanye kuwa mjinga.
I know our country has peace, but peace should not make you a fool.
Mnanielewa?
Do you understand?
Unajua wakati mwingine Mungu anaweza kukupa kitu kizuri, badala kikusaidie kinakuloga ufahamu.
You know, sometimes God might give you something good. Instead of helping you, it bewitches you understanding.
Sasa tatizo sio la Mungu, tatizo ni wewe uliyepewa.
The problem is not of God. The problem is the you who is given.
Tumia vizuri amani uliyopewa, tumia vizuri muda uliopewa, tumia vizuri baraka ulizopewa,
Use well the report you are given. Use well the time you are given. Use efficiently the blessings that you are given.
zisiroge ufahamu wako.
They shouldn't bewitch your understanding.
Ni sawa sana mtu anayezaliwa na baba akiwa tajiri.
It's like a person who is born with a father who is rich.
Asilimia kubwa ni katika nchi yetu, watoto wakizaliwa wakakuta baba ni tajiri, watoto wanakuwa zero.
A big percent in our country. If children are born and find the father is rich, and children become zero.
Tatizo ni nini?
So what is the problem?
Je, baba kuwa na mali imekuwa kosa?
Is the father having to work is a witch who kill children, to destroy the understanding of the children.
Ndio imekuwa uchawi wa kuua watoto, kuharibu ufahamu wa watoto, kupata mali mpaka mzee anajuta kwamba ningejua nisingekuwa na mali, labda watoto wangu wangepona.
Having worth, even the money is regretted. If only I did not have worth, maybe my child would have been rescued.
Hii ni mbaya sana.
And this is very bad.
Ni kwa sababu unazaa mtoto, amani imetawala, mtoto anajua mambo ni safi, anawaza kutanua tu.
Because you're giving birth to a child, peace is, and the child knows that things are okay, and he can just move around however.
Anza kumuingizia maono ya kuvuka mipaka kakiwa kadogo.
Start entering vision of crossing borders while the child is still young,
Wenzake huko wanachakalika vipi?
to see how others work,
Kaone wenzake wadogo wanaingiza, wanafanya nini kwa wazazi wao.
to see how small kids they are doing to their parents.
Shida, unazaa mtoto hapo hapo, anakulia hapo hapo, hata passport hana, na anaolea hapo hapo, marafiki ni wa hapo hapo.
The problem, you give birth to a child, they are growing there. They don't even have a passport. And they marry right there. Friends are from right there.
Si lazima aanze kutanua kwa marafiki,
They must begin to boast to their friends, showing them that we are rich.
kuwaonyesha sisi ni matajiri. Mpeleke huko nje aone kama ataonyesha mtu huko.
Take them out. See if we will show somebody there.
Anakutana huko na watoto wa matajiri mara 100 zaidi ya baba yake.
He meet there with the rich children 100 times more than his father.
Anagundua kumbe nahitaji kupiga hatua.
He realized that, oh, he needs to make us to make a move.